Nataka ninene na wewe katika hii maandiko ya Zaburi mlango mkubwa wa 51 ndogo ikiwa mstari wa 10. Wacha tusikie vile Mungu anagusa moyo wako siku hii ya leo. Nitaenda kwenye vipengele vifupi vifupi na tumalize kwa madakika machache sana. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 51 verse 10.
Kichwa: kuomba msamaha. Uniumbie moyo safi, e Mungu, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati ambapo binadamu huteleza katika maisha yao. Wanadamu humkosea Mwenyezi Mungu, wengine kwa kujua na wengine kwa kutojua. Haleluya. Lakini cha msingi tunaambiwa kwamba wakati ambapo umejua ya kwamba roho yako imekosea Mwenyezi Mungu ama umemkosea mwenzako, kuna mahali ambapo Mungu anasema ya kwamba ni vyema tuombe msamaha. Na katika hali ya kuomba msamaha, basi unastahili kumwambia pia Mungu ili aweze akuumbie moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninaongea juu ya moyo safi. Ukiwa na moyo safi ndani yako, hautakuwa adui ya mwenzako katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Roho yako ikiwa safi na Mungu anapokuumbia moyo safi, hautakuwa na uwezo wa kuchukia jirani yako katika maombi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kuambia Mungu akuumbie moyo safi, uwe na moyo thabiti, aweke ndani yako roho mpya, roho iliyo thabiti. Anapoweka ndani yako roho mpya, maisha yako yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii tumekutana katika hii region ya Busia. Huenda una vile ulikuwa umezoea kule kwa lile boma lako mahali ambapo umetoka, na maisha ambayo umekuja kuanzisha hapa ni maisha mengine mapya katika hii region, ambapo itakubidi uambie Mungu akuumbie moyo safi. Ile roho ambayo ulikuwa nayo, roho ya kutokuwa pamoja na wengine, Mungu aitoe ndani yako, akupe moyo wa kuungana pamoja na wenzako. Hapo ndio tutakuwa na units. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kiongozi alikuwa na roho ambayo ni roho nzito, ni roho ambayo ni chafu, hawezi kushirikiana na viongozi wenzake kwenye region hii, ambia Mungu akuumbie moyo safi. Baada ya kuumbia moyo safi, aiweke ndani yako roho mpya, roho thabiti, roho mpya tabiti. Hiyo roho mpya ambayo Mungu ataweka ndani yako itakupa nafasi ya kuwa katika hii.